Wewe mimi nasemaje?
Na sintofahamu ilitokea pale.
Wewe ulitakiwa mimi unijie hapa kunioji, umeshasikia walikuwa wanaongea nini, ndio tuanze kudiscuss kwa kitu.
Ndio.
Kwa bwana pale walikuwa wanamwambia pengine hongera sana bwana ulichotufanyia.
Ndio.
Mimi ningezungumza. Lakini hisia tu kwamba palikuwa pana reaction na nini. By the way wale ni Waarabu. Huyu nao ni mwalimu mwenzao. By the way mechi imekwisha. Pale pana taharuki. Jana tumeshuhudia taharuki kubwa. Wale wanataka kupigwa. Hakimbili hapo chumba cha Simba. Yaani ndio nikuuliza wewe sasa. Mechi imeisha, Simba wako very aggressive, wamekosa matokeo, mwamuzi usalama wake uko wapi? Atakimbilia kwa Berkane ambao wameshinda. Atakimbilia kwao.
Unaona
Na hata kama wangeshinda Simba ile mechi, Berkane ungemind angeenda kwa Berkane? Siweza kwenda. Kwa hiyo sio issue brother. Hizo tu ni zile scenario ambazo zinatokea nyingi. Yaani hapo kote ni kuwataka watu kuwatoa waamini kwamba kuna kitu kitakwenda kutokea. Ni kama ile Yanga na Mamelodi. Yanga wataandika barua na nini na nini nini, hao ndio Watanzania. Ikaenda sha ikayuka Mamelodi nusu finali akaenda akaendelea. Kwa hiyo ni upepo tu wa siku mbili tatu hizi. Utasikia hiki mara video hiki, utasikia hivi na hivi. Na wao pia wana video nyingine zipo za matusi tumezisikia. Mbona hizo mzungumzi waandishi?
si kwenye ile video
Jana tumesikia watu mbona hizo mzungumzi? Haya ndio mambo ya kuyakemea.
tunataka tujue chanzo ilikuwa ni nini, tuelewe kwamba
Unaona? Haya ndio mambo ya kuyakemea. Yule ni steward wa kiwanja, kazi yake ni kulinda ulinzi wa uwanja, sio watu wa Simba. Yuko pale kwa ajili ya kiwanja. Tayari unaonyesha huko upande mmoja. Maana yake ni nini? Jana kuna mashabiki wamepigwa, wamvuliwa jezi. Hamzungumzi haya mambo.
tuanzie hapo.
Anaona hayo hata mzungumzi, ila tunakuwa tunaweka syndicate ambayo ni baadaye itakuja kutudhuru kama kwa Tanzania. Kuna vitu tuvizungumzie ambavyo viko vina faida kwenye mpira. Hayo ndio ya kuyazungumza. Lakini kuchukua vitu vidogo vidogo hivi haya, lile tukio la Kagoma na Ngoma la Ngoma na Kamara, mbona mlisemi?
Tuanzie kwanza hapo kwa mashabiki kupigwa uwanjani.
Unataka nikukumbushe?
Tuanzie hapo kwa mashabiki kupigwa uwanjani. Tumeona kabisa mashabiki wa Yanga wakitolewa uwanjani. Hilo tukio ni tukio ambalo limewahuzunisha watu wengi sana, watu wa mpira. Lakini Simba pia walikuwa na kauli mbiu kwamba tunatamani uwanja huu mwekundu, watu waje na jezi, kama ni una jezi basi azima kidogo, kwa sababu wanaamini ni jambo la kitaifa. Endapo pale unaingia wewe ni shabiki wa Yanga na ukiingia pale uone kwamba tayari washatangaza wenyewe, sawa, ni yake ya kila mshabiki wa mpira kwenda ni shabiki, ni yake ya kila shabiki wa mpira kwenda kutazama.
Wametangaza wenyewe wakina nani? Ile mechi ni mechi ya kafu brother.
Ndio, ndio.
Mpira wa miguu ni mchezo wa watu wote duniani.
Ndio.
Tumeshuhudia mechi hapa za Yanga anacheza na Mamelodi na nani, watu wanavaa jezi. Jezi Kariakoo ziliisha za Mamelodi. TP Mazembe jezi ziliisha.
Ndio. Ndio.
Mshabiki we kama una timu yako uwezi kuzuia unless wangekuwa na uwanja pale wa Simba Mo Arena. Lakini bado hata kama ukiwa Simba Mo Arena lazima uweke sehemu ya mashabiki wa timu pinzani. Lazima duniani kote. Utofauti unakuwa tu ni kwenye idadi. Kwa pengine uwanja unachukua watu 15,000, mnatenga jukwaa labda la watu 3,000 kwa ajili ya nani? Ya opponent. Na opponent huwezi kumpangia jezi ya kuvaa brother.
Sawa, ndio.
Unaelewa? Sasa kufika hatua kuanza kupiga watu, sawa? Ile ni kitendo ambacho hakikubaliki na mamlaka inatakiwa iweze kutoa kauli sio sahihi. Kwa sababu mshabiki yeye anakwenda kushangilia timu anayopenda. Mimi huwezi leo ukaniforce nishabikie Yanga au nishabikie Simba, sio kweli. Ile ni finali, ni burudani. Watu wote waweze kuiangalia. Unaelewa sijui?
Ndio.
Kwa hiyo ni matukio ambayo yanatakiwa kukemewa. Uwanja uwe wote ni mwekundu, so what?
Ni kweli ni haki ya kila shabiki kwenda kuangalia mpira, ni kweli. Lakini sasa ukiangalia wewe shabiki unaenda kukaa katika nani ya benchi nani kwa Simba kule kabisa kweli na jezi yako ya Yanga, unakuta shabiki wa Yanga ni mmoja, Simba wote, na ukiangalia
Nikuulize mara ngapi Simba na Yanga tumeona watu wanakwenda wanakaa sehemu moja? Simba na Yanga sio adui. Wewe mwenyewe unaweza kuwa ni Simba, mpenzi wako mkeo akawa ni Yanga, utampiga?
anatempa mchezo na shabiki unazungumza maneno gani pale ulipo?
Hapana. Sasa huo sio shabiki. Haya ni matatizo ya akili. Yaani ukishaona unafika hatua hiyo, maana yake ni shida ya akili.
Ndio.
Hiyo ni weakness kwenye upande wa ubongo. Kwa sababu jua kwamba wewe unapofanikiwa kuna ambao wanaumia pia. Kama ambavyo wewe unafurahia wengine wanapokuwa wamefanikiwa. Yanga ametolewa hatua ya makundi hapa. Hatukusikia dhiaka zikitembea. Sasa mpira ni mchezo wa umoja. Mpira ni mchezo wa amani. Sasa huku tunakoenda ndio nakwambia leo hii. Tunakwenda huku kesho itokee shabiki wa Simba amekwenda kwenye mechi ya Yanga akapata madhara, tutatengeneza kitu gani? Tena bora wewe ni mashabiki oya oya. Lakini kwa viongozi haipaswi.
Ni vitu vya kukemewa kwa sababu utani na ushabiki ndio unafanya mpira uendelee kuwa na vibe. Leo Yanga alifungwa na Tabora hapa 3-0, 3-1 sijui umesahau? Si uliona ile nani vibaki, uliona vibe ile? Si uliona? Mpaka kiwanjani pale alikuwepo Simba, Azam Complex. Umesahau? Si mpira. Kwa hiyo cha kufanya mtu kama atakwenda beyond, sawa, mamlaka zipo. Lakini sasa tukianza kuchukua sheria hizi mkononi, kesho itatokea mechi hapa. Watakufa watu, umeona video hapa, watu wamepigwa mpaka mpasuka. Lakini watu wale hawakai uwanjani wanapoishi, wanakaa mtaani. Akijua huyu amepigwa na watu wa Simba kwa mfano, naye akaenda mtaani akamvizia mtu akampiga kisu, ni kitu kizuri? Sio vitu vya kuencourage hivyo vitu. Ni vitu vya kuvikemea. Nchi inaongozwa kwa taratibu na misingi ya sheria. Ushabiki upo tu. Hizi timu zipo tu. Zipo na ushabiki ndio. Kwa hiyo nafikiri hatutakiwi kuyatetea haya mambo. Na hata waliopewa mamlaka wanatakiwa waweze kutoa neno kwenye vitu, sio vitu vizuri. Wanaweza kuja kutuvurugia yaani utulivu wetu tulionao kwa mambo ambayo hayana ulazima wowote.
Ni hatua gani ambazo zinaweza zikachukuliwa zaidi na TFF kuweza kudhibiti haya masuala ya kutokea?
Kwanza mimi binafsi nafikiri wamechelewa. Hizi kauli zinaanza kuzungumzika na viongozi wa klabu mapema sana. Kauli ambazo hazikuwa na afya kwenye mpira. Itakiwa pale pale wawakemee, waambie hapana. Haturuhusu, na hiyo sio fair play ya mpira miguu, haipo duniani. Lakini walizungumza, nobody ambacho. Kwa mashabiki wakapokea, wakaona ni halali. Haya, leo ingetokea yule mtu pale amefariki au amekufa, tungesema nini sasa? Tungeongea nini? Si ni kesi hiyo. Kwa hiyo nafikiri tusifike huko. Huu ni mpira. Watu wawekeze, sawa? Wawekeze kwenye mpira, wawekeze kwenye wachezaji, wawekeze kwenye misingi ya mpira. Tupunguze mambo mengi ambayo hayana umuhimu. Ukiwa na timu imara brother, hautakuwa na vitu vyote. Ukiwa na timu imara, hata kama ukiwa na mashabiki wanne, utashinda tu. Hata ukiwa wanne utapata matokeo tu.
Hivi uzalendo na timu huwa haviingiliani, eh?
Uzalendo kwenye national team brother, ndio Tanzania. Ndio maana wote sisi ni wa Tanzania. Timu gani Tanzania? Lakini kwa mwingine Pamba, mwingine ni Stendi, mwingine ni Simba, mwingine ni Yanga, mwingine sio ni Lipuli. Unaelewa sijui? Ikifika hatua hiyo kila mtu anakuwa timu yake. Na ndio maana leo hii kuna Simba, leo hii kuna Yanga. Yanga hawawezi kufurahia mafanikio ya Simba. Simba hawezi kufurahia mafanikio ya Yanga. The same applies. Ukiwauliza Yanga atakwambia sisi tulifungwa na MC Alger 2-1 hapa nyumbani, Simba alituingilia mchezo. Sio alizungumza. Si ndio? Na Yanga, Simba anaongea leo Yanga ameingilia mchezo. Yanga juzi anashindwa kupata matokeo zidi ya mechi ya kwanza ilikuwa na USM Alger, MC juzi wanalalamika. Kwa sababu as much as Simba anapopiga hatua kwenda juu, Yanga inawaumiza na zile tambo za nani? Za Simba tu. Na the same na Yanga hivyo hivyo. Kwa hiyo hivi vitu ni vya uwezi leo kuja kuvilazimisha eti wakae sehemu moja. Haiwezekani brother. Cha msingi tu kila mmoja aheshimu uwepo wa mwenzake, ampe space. Sawa? Katika kile ambacho anachokifanya. Hiyo ndio la msingi. Kila mengine tunaanza kuyatengeneza, itafika hatua tutaanza kugawana mitaa, kitu ambacho sio sahihi. Nilikuwa naangalia nafikiri ni Argentina, River Plate na Boca Juniors. Ni hatari. Sasa hiyo sio maisha. Yaani mechi ya River Plate ni ya kwao peke yao wote. Ni ya kwao wao peke yao. Boca Juniors ni hivyo hivyo. Sasa kwa sisi hatujafika huko. Sisi tuko tofauti. Watu wanatushangaa. Pikipiki imepanda huyu mbele, bodaboda ni Simba, nyuma ni Yanga, wanakwenda kiwanjani. Wewe vuvuzela ndio moja ya kivutio cha Simba na Yanga Afrika ni hicho. Sio bora wa mpira. Wanatushangaa jamaa wako vipi? Ukienda Egypt sehemu nyingine ni uhasama kabisa yani. Ni uhasama, yani hata mageti hayajakabiliana. Lakini sisi tunaingia sehemu moja pale. Sasa kitu kimetengenezwa, hiyo ni tunu ambayo tuko nayo. Sasa tusiharibu tu kwa sababu watoto wamekuja leo, hapana. Ibakie ndio identity yetu sisi. Tukae pamoja, tuzodoane, tutachaluane, kila mmoja aende kwake, asubuhi ikifika mambo yameisha, maisha mengine yanaendelea.